الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa Rajab Mudhar mwaka 1446, sawa na tarehe 8 pia mwezi wa kwanza mwaka 2024 miladi. Tunaanza risala hii Mudhakiratun fi ahkami siyam, mudhakira uliotungwa na Abu Ibrahim Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi al-Abdali rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 1436 Hijri. Qala rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فهذه نبذة مختصرة في أحكام الصيام أقدمها لإخوان المسلمين، عسى الله أن ينفعني وينفعهم بها في الدنيا والآخرة. Hii ni sehemu yenye kufupishwa katika hukumu za saum, ninazitanguliza kwa ndugu zangu Waislamu, pengine Allah akanipa manufaa mimi na pia akawapa manufaa ndugu zangu Waislamu kwa nubdha hii hapa duniani na akhira. Innahu sami'un qaribun mujibu da'awat, yeye Allah ni mwenye kusikia, yuko karibu na ni mwenye kujibu dua. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Huu ni muqaddima wa muallif wa risala hii rahimahullahu ta'ala. Ad-darsu al-awwal, shurutu siyami shahr Ramadhan. Somo la kwanza, masharti ya saumu ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna shaka kwamba tunakabiliwa baada ya miezi miwili takriban na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunajiandaa kabisa biidhnillahi taala, tunamwomba Allah tufikishe. Tunajiandaa na kujua hukumu za mwezi huo wa Ramadhani, pia hukumu za ibada hii adhima, ibada ya siyam. Qala rahimahullah, shurutu siyami shahri ramadhana sab'a, masharti ya saumu ya mwezi wa Ramadhani ni saba. Watanqasimu ila qismain, masharti hayo yanagawanyika sehemu mbili. Alqismu alawwal shurutu sihha, ni masharti ya kusihi ibada hii ya siyam. Wa hiya arbaa, kwanza alislam, pili alaqlu. Sharti ya kwanza ya kusihi ibada hii ni Uislamu. Sharti ya pili ni alaqlu, kuwa na akili. Athalith tabyitu niyati min al-layl likulli yawmin, ni kuilaza nia kutoka usiku. Likulli yawmin, kila siku. Kila siku mtu anuie usiku kabla alfajri kwamba kesho anafunga saumu ya Ramadhani, kila siku, likulli yawmin. Wa aqduha fi awwali waqtiha inda intihai almutasahhiri min suhurihi, na kuinuia nia hiyo mwanzo wakati wake, wakati wa kumaliza mwenye kula daku, min suhurihi, na kula kwake daku. فعن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له، asiyeilaza nia ya saumu kabla alfajri hana saumu. Man lam yubayiti siyama qabla alfajri fala siyama lah, asiyeilaza nia ya saumu kabla alfajri huyo hana saumu. Kwa katika masharti ya kusihi saum ni kunuia usiku kabla alfajri, na kunuia ni moyoni. Anniyatu mahalluha alqalbu, nia mahali pake ni moyoni. Wanutqu biha bid'atun dalala, kama wanavyosema maulama. Kunuia ni moyoni, kuitamka nia ni uzushi, tena upotevu wa kutamka nia. Kwa hiyo hakuna suna ya kutamka nia ya saum wala nia ya sala wala nia lolote. Nia mahali pake ni moyoni. Kwa mtu ananuia usiku kwamba kesho atafunga saumu ya Ramadhan, asiyenuia nia hiyo fala siyama lahu, hana saumu. Qala wa'allaqa alayhi Sheikh Ibn Baz rahimahullah fi hashiyatihi ala Bulugh al-Maram libn Hajar safha 4 ba'da al-400 رقم 26 بعد 600 قائلا: الحديث يدل على الأمر بعقد نية الصيام في أول وقته عند انتهاء الصائم من السحور أو من السحور. Akielezea Sheikh bin Baz rahimahullah na kuisherehesha hadithi hii ya Mtume, man lam yubayiti siyama qabla alfajri fala siyama lah. Qala, hadithi hii inafahamisha kuamrisha biaqdi niyati siyami fi awwali waqtihi, kuifunga nia ya saumu mwanzo wa wakati wake, inda intihai saimi min as-suhur, wakati anapomaliza mwenye kufunga kula daku anuie pale, inda intihai saimi min as-suhur, wakati mwenye kufunga atakapomaliza kula daku anuie kwamba anafunga kesho. Na wanasema maulama, nafsi ya ile kula daku ni nia. Nafsi ya kula daku, mtu anakula daku kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kufunga kesho. Hiyo ndiyo nia inatosha kwamba amekula daku kwa ajili ya kufunga, ndiyo nia. Qala yuzadu fi haqqi almar'a khuluha min alhaidhi wan nifas, huzidishwa katika haki ya mwanamke sharti nyingine ni kuepukana kwake na hedhi na nifasi. Baada ya masharti haya matatu ya wote wanaume na wanawake, alislam walaqlu wa tabyitu niyati min al-layl, mwanamke anazidishiwa khuluha min alhaidhi wan nifas, kuepukana kwake na hedhi na nifasi ni katika masharti ya kusihi saumu. Qala undhur li sharti niyya fi siyam, fatawa al-lajna ad-daima al-mujallad at-tasi' صفحة 49 بعد المئة الثانية. القسم الثاني شروط تكليف، masharti ya kukalifishwa, wa hiya thalatha. Tuliyosoma ni masharti ya kusihi kwa ibada hii ya siyam. Sasa alqismu thani shurutu taklif, masharti ya kukalifishwa na ibada hii ya siyam, wa hiya thalatha. Ashartu alkhamis alqudra, uwezo wa kufunga. Iwe mtu ana uwezo wa kufunga, si mgonjwa, ana uwezo wa kufunga wa afya bila matatizo yoyote ya afya yake. Asadis aliqama, ni kuwa mjini, ni mtu wa pale mjini, si msafiri. Msafiri pia anaruhusiwa kutofunga. Kwa hiyo sharti nyingine ya sita, masharti ya taklif, aliqama ni ukazi wa mji wa yule anayefunga, iwe sio msafiri. Asabi albulughu, ni kubaligh, kwamba mtoto si lazima kwake siyam. Kwa hiyo albulugh, akishakuwa ni baligh mtoto yule, ndipo anapowajibika ibada hii ya siyam. Hayo ni masharti saba ukiunganisha na yale masharti ya sihhati siyam. Ashartu ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi alwujud. Anaelezea maana ya kusema sharti. Ashartu jamuhu shurut, hasa masharti ya kusihi saum, Masharti ya kukalifishwa. Nini maana ya sharti? Qal ashartu ma yalzamu min adamihi aladam, sharti ni lile jambo ambalo hulazimu kwa kukosekana kwake aladam, kukosekana kwa ibada hiyo. Isipopatikana sharti hiyo na ibada hiyo inakosekana. Ashartu ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala hailazimu kwa kupatikana kwake kupatikana kwa ibada hiyo. Sio lazima ikipatikana sharti lazima ipatikane hiyo ibada, la hasha. Hii ndiyo maana ya sharti. Ashartu ma yalzamu min adamihi aladam, ni jambo ambalo hulazimu kukosekana ikikosekana sharti hiyo, kama udhu. Udhu ukikosekana hakuna sala, huwezi ukasali bila ya udhu. Ma yalzamu min adamihi aladam ni ile jambo ambalo hulazimu kwa kukosekana kwake kukosekana ibada hiyo. Kwa kama hakuna udhu na sala pia haitasihi. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala hailazimu kwa kupatikana sharti hiyo kupatikana kwa ibada. Sio lazima ukitawadha usali, Sio lazima ukitawadha usali. Unaweza ukatawadha ukasoma Qur'ani, unaweza ukatawadha tu ukalala kwa kuhifadhi utahara wako. Ndio wala yalzamu min wujudihi alwujud. Sharh al-usul min ilm al-usul lisheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, akielezea hiyo sharti kwamba ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi alwujud. Ad-darsu thani, somo la pili, arkanu siyam, nguzo za saum. Qala rahimahullah, arkanu siyami thalatha. Awalan, saim, ni mwenye kufunga. Wa huwa almuslimu walmuslima, ni muislamu mwanamume au mwanamke. Ni katika nguzo za saum as-saimu, yule mfungaji mwenyewe. Athani, musamun anhu, musamun anhu, vile vitu ambavyo vinafungiwa. Wa huwa jamiu almufattirati alhissiya walmaanawiya, ni vitu vyote vyenye kufunguza vya dhahir na vya kimaana. Hivi ndivyo vinavyofungiwa. Mtu anafunga na kujihifadhi na kujilinda na vitu hivi vinavyofunguza saumu yake. Alhissiya walmaanawiya, vitu vya dhahir na vitu vya kimaana. Kadhalik arruknu thani musamun fihi, ni lile jambo ambalo hufungwa ndani yake. Wa huwa zaman, ni ile zama, wakati ule wa kufunga. Min tului lfajri sadiq ila ghurubi shamsi, ni tangu kutokeza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Huu ndio muda na zama za kufunga. Min tului lfajri sadiq ila ghurubi shamsi, kutokeza kwa alfajiri ya kweli ndiyo mwanzo wa saum, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Huu ndiyo zama na muda wa kufunga, ni musamun fihi. Hadhihi arkanu siyam thalatha: saimun, musamun anhu wa musamun fihi. Sawa sio? Ad-darsu thalith, somo la tatu, wajibatu siyami Ramadhan, mambo ya wajib ya saumu ya Ramadhan. Qala rahimahullah, wajibatu siyami Ramadhana thamania, mambo ya wajib ya saumu Ramadhan ni manane. Al-awwal, wujubu taharri ru'yati al-hilal wujuban kifaiyan, ulazima wa kukusudia kuona mwezi muandamo, ulazima wa kifai. Wujubu taharri ru'yati al-hilali wujuban kifaiyan, ulazima wa kukusudia kuona mwezi muandamo, wajibu wa kifai, wa kutoshelezana. Lazima Waislamu waangalie mwezi muandamo. Je, umetoka mwezi? Wakiuona Ndio wanawajibika kufunga mwezi wa Ramadhani, na ni wajibu wa kifai. Watu baadhi tu wakishaona au wakishaangalia, sio kwamba ni lazima kila mmoja aangalie mwezi na auone. La, baadhi ya watu tu wakiangalia, wale wengine hawana madhambi. Ndio wujub kifai. Idhan, wajibu wa kwanza wujubu tahari ru'yati alhilal wujuban kifaiyan, ni lazima Waislamu waangalie mwezi. Ili jambo ni lazima, lakini baadhi ya Waislamu ndio lazima, si lazima kila Muislamu aangalie mwezi, lakini ulazima wa kuangalia mwezi ni jambo la lazima kuangalia mwezi, je, umetoka au haujatoka? Sababu Mtume anasema la tasumu hatta tarauhu, msifunge mpaka muone mwezi, wala tuftiru hatta tarauhu, wala msifungue mpaka muone mwezi wa Ramadhani, wa Shawwal muandamo. Kwa ni lazima kuangalia mwezi. Baadhi ya watu wengine wakiangalia, wengine hawana madhambi, lakini wote wasipoangalia wote wanapata madhambi. Ndiyo maana wujuban kifaiyan. Alwajibu thani wujubu limsak idha bazagha alfajru sadiq, ulazima wa kujizuilia na venye kufunguza inapotokeza alfajiri ya kweli. Wujubu limsak, ulazima wa kujizuilia na kula na kila chenye kufunguza, idha bazagha alfajru sadiq, ikitokeza alfajiri ya kweli, kama ilivyojulikana kwamba kuna alfajiri ya urongo na alfajiri ya kweli. Kwa mwanzo wa kufunga ni alfajiri ya kweli, si alfajiri ya urongo. Alwajibu thalith wujubu limsaki an jamii almufattirati alhissiyah walma'nawiyya, ulazima wa kujizuilia na vitu vyote vinavyofunguza vya dhahir na kivya maana. Wa ulazima wa kujizuilia na vitu vyote vinavyofunguza vya dhahir, kula, kunywa, hivi vinafunguza vya dhahir. Almaanawiya, vitu vya kimaana ni vile vitu ambavyo labda vinamtoa mtu katika Uislamu, hivi ni vyenye kufunguza vya kimaana. Hatta yatahaqqaqa ghurubu shamsi, ajizuilie na vitu hivyo mpaka atakapohakiki kutembuka au kuzama kwa jua. Hatta yatahaqqaqa ghurubu shams, mpaka itakapothibitika kuzama kwa jua, hapo anaruhusiwa kutumia vitu hivyo vinavyofunguza. Au yaghliba ala dhannihi annaha gharabat, au kughilibu katika dhana yake kwamba jua limeshazama. Aidha ahakikishe kabisa kwamba jua limezama, au dhana yake rajih iliyo na nguvu ni kwamba jua limeshazama, hapo anaanza kufungua. Ni hii mara nyingi ikiwa kuna mawingu, jua halionekani, hapo sasa hiyo dhana yake hiyo rajih inayoghilibu ndiyo itakomfahamisha kwamba sasa hivi jua limezama, atafungua. Alwajibu rabi wujubu listimrari ala niyati siyam hatta taghruba shams, ulazima wa kuendelea na nia ya saum mpaka litakapozama jua. Wujubu listimrari ala niyati siyam hatta taghruba shams, ulazima wa kuendelea na nia ya saum mpaka kuzama kwa jua. Yani mtu asiikate nia yake, nafsi ya ile nia mtu asiikate, aendelee nayo, ana saumu na nia yake ya saumu iendelee mpaka kuzama kwa jua. Nia ile isiondoke katika moyo wake kwamba yuko katika saumu, asiikate nia yake kwamba sasa hivi mimi nafungua, au sasa hivi sitaki tena kufunga, mimi nafungua sasa hivi saa 9 za jioni, saa 10 za jioni mimi nafungua, siendelei na saumu. Nia ya moyoni ile iendelee kama inavyosoma hivi wanasema katika masharti ya udhu ni hivyo hivyo, masharti ya sala ni hivyo hivyo. Nia ile wanaita istishabu niyya, baadhi ya maulama wanaita istishabu niyya mpaka kumalizika kwa ibada hiyo. Alwajibu alkhamis wujubu ikhraji ma fil fami liman aftara min Ramadhan nasiyan thumma tadhakkara au dhukira, ulazima wa kutoa vilivyo katika mdomo Kwa mwenye kufungua katika mchana wa Ramadhani kwa kusahau, thumma tadhakkara, kisha akakumbuka, au dhukira, au akakumbushwa, au amidan, au alifungua kwa kukusudia, bighairi udhrin, bila udhuru wowote. Wujubu ikhraji ma fil fami liman aftara min ramadhana nasiyan thumma tadhakkara au dhukira, ulazima wa kutoa vilivyo katika mdomo kwa aliyefungua Ramadhani kwa kusahau, thumma tadhakkara, kisha akakumbuka, au dhukira, au akakumbushwa, anatakiwa pale pale vile vilivyo katika mdomo avitoe, aviteme, asivimeze vitu vile ambavyo viko mdomoni ikiwa amefungua kwa kusahau au alifungua kwa maksudi, bighairi udhrin, bila udhuru wote, pia anatakiwa avitoe vile vilivyo katika mdomo, sio katika tumbo, katika mdomo. Mdomo na tumbo tofauti, sio kwamba ajitapishe, alisahau akakumbuka kwamba amefunga, tayari amri moja limeshaingia ndani ya tumbo, haambiwi ajitapishe, la. Lakini vile vilivyo katika mdomo wake asikutue, asivimeze tena vile vilivyo katika mdomo, aviteme. Ndio wujubu ikhraji ma fil fami liman aftara min ramadhana nasiyan, kwa aliyefungua Ramadhani kwa kusahau kisha akakumbuka, au dhukira, au akakumbushwa, au amidan bighairi udhrin, au alifungua kwa maksudi bila udhuru wowote, pia anatakiwa aviteme na avitoe vile vilivyo katika mdomo wake. Au sahha almaridhu fi athnai annahar, au alikuwa mzima mgonjwa alipata uzima katikati ya mwezi wa Ramadhani, pia huyo anatakiwa ajizuilie na kula, au kama alikuwa na vitu amekula avitoe vya mpali katika mdomo wake. Kama amekula vitu viko katika mdomo tayari amepata afya, maradhi yameondoka, vile pia avitoe katika mdomo wake. Au wasala almusafiru ila baladihi, au msafiri akifika katika mji wake, akifika katika mji wake msafiri pale haruhusiwi tena kula, anatakiwa ajizuilie na kula kwa sababu udhuru wa safari umemalizika. Kwa kama viko vitu katika mdomo wake avitoe vile, aendelee na kujizuilia ikiwa hajafunga safarini. Kama itakavyokuja hukumu ya musafir, kwa musafir ana khiari, kama mwenyewe ana uwezo wa kufunga safarini bila uzito wowote afunge. Kama hana uwezo wa kufunga, ni dhaifu, basi asifunge safarini, ale. Hukumu ya musafiri itakuja huko mbele. Au tahuratil haidhu au nufasau, au alitaharika mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi, au aslama alkafiru, au alisilimu kafiri. Yote hawa ni lazima watoe vilivyo katika mdomo wake. Au balagha alghulamu, au alibaligh kijana alikuwa baligh, au aljari, au msichana, pia anatakiwa atoe vilivyo katika mdomo wake ikiwa ni katikati ya mchana amefikiria umri huu wa kubaligh. Au afaqa almajnunu, au mwenda wazimu alitopokwa na wazimu wake, au almughma alayhi, au mwenye kughumiwa alizimia, au lam ya'lam bidukhuli shahr Ramadhan, au mtu hakujua kuingia kwa mwezi wa Ramadhan illa fi athnai nahar, isipokuwa katikati ya mchana. Katikati ya mchana ndipo alipojua kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Kama ana vitu viko katika mdomo wake aviteme, asikutue, aendelee kujizuilia baada ya kujua kwamba tayari mwezi wa Ramadhani mwezi ulitoka. Qala fa innahu yajibu alaihim imsaku baqiyati al-yawm, wote hao ni lazima kujizuilia kwa mchana siku hiyo iliyobakia. Kama walikuwa wameanza kula wajizuilie wote hao waliotajwa katika fakra hii ya wajibu wa tano. Alwajibu sadis, yajibu ala saim alibtiadu an zawjatihi wa amatihi idha khashiya alwuqua fil haram. Ni lazima kwa saim mwenye saum, lazima kukaa mbali na mke wake na kijakazi chake akiogopea kuingia katika haram. Yajibu ala saim Alibtiadu an zawjatihi wa amatihi idha khashiya alwuqua fi lharam, ni lazima kwa saim mwenye ibada ya saum akae mbali na mke wake na kijakazi chake akiogopea kuingia katika haram, yani kumjamii huyo mke wake katika mchana wa Ramadhani. Kama hawezi kujizuilia akae mbali naye mke wake, asije pale nyumbani mpaka jioni akitoka kazini. Pia asije pale nyumbani, aingie msikitini asome Qur'ani. Kama akifika jioni saa 10 itakuwa hatajizuilia, basi asende nyumbani. Akitoka kazini ende msikitini mpaka baada ya muadhini akishafungua ndo aende nyumbani. Wale vijana ambao shahawa zao ziko mbele mbele wale, mjafahamu. Qala fa in lam yajid fabima tayassara min alhalali at-tayyib. Ndio hapo wujubu tarki qawli zur, wajibu wa saba, wujubu tarki qawli zur wal amali bihi wal jahl wal ghiba wan namima wa jami'il muharramat. Wajibu wa saba ni ulazima wa kuacha kauli zur, maneno ya urongo, wal amali bihi, na vitendo vya urongo, wal jahl, na vitu vya ujinga, walghiba, na kuacha kusengenya, wanamima, na kutia fitna, wa jamii almuharramat, na kuacha mambo yote yote yenye kuharamishwa. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, asiyewacha maneno ya urongo na vitendo vya urongo, waljahal, na vitu vya ujinga, asiyewacha mambo ya ujinga katika Ramadhan, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, huyu hana haja kwa Allah kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kama hawachi urongo huko anafunga huko ana urongo, ni afadhali awache kufunga, ni afadhali ale huyo anywe asifunge. Kama akifunga bado ataendelea na urongo, bado ataendelea na vitendo vya urongo. Falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, huyu hana haja kwa Allah kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hii ni kuonesha ulazima na kujiepusha na urongo, ulazima wa kujiepusha na vitendo hivyo vya urongo, pia mambo ya kijingajinga mtu ayawache wakati wa mwezi wa Ramadhani. Alwajibu thamin an yakuna muhibban lisaumi Ramadhani, awe saim ni mwenye kuipenda saumu ya Ramadhani. An yakuna muhibban lisaumi Ramadhan, ni awe muislamu ni mwenye kuipenda saumu ya Ramadhan, liannahu mimma anzala Allah, sababu saumu hii ni katika ibada alizoziteremsha Allah. Qala ta'ala dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hilo ni kwa sababu wao walichukia aliyoteremsha Allah akaporomosha amali zao, kuonesha ni haramu mtu kufanya ibada na huku anachukia. Kufanya ibada huku unaichukia ibada hiyo ni jambo ambalo linaweza kumtoa mtu katika Uislamu. Kwa awe anaipenda saumu ya Ramadhan na anapenda ibada anazozifanya, sio unafanya ibada huku unaichukia ibada hiyo. Ndiyo aya hii mtu inamwenea, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hilo ni kwa sababu wao walichukia haya aliyoteremsha Allah, Allah akaporomosha amali zao na thawabu za amali zao. Kwa mtu akifanya ibada yoyote anatakiwa aipende ibada hiyo, hata kama ni ngumu kwake, lakini anafanya aipende ibada hiyo ili isimuingilie aya hii ya Allah, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Idhan alwajibu thamin an yakuna muhibban lisawmi Ramadhan. Ad-darsu ar-rabi almustahabatu fi siyam, mambo ya sunna katika siyam. Awalan, tahari ru'yati alhilal idha qama bihi man yakfi, kukusudia kuona mwezi wa muandamo Wakitekeleza jambo hilo watu wanaotosheleza, kama kuna watu wanaangalia mwezi na wengine nao wakakusudia kuangalia mwezi, kwao ni sunna, au wengine ni sunna. Fahuwa mustahabun fi haqqi al-afrad wa wajibun fi haqqi al-umma. Jambo hilo la tahari ru'yati al-hilal ni sunna katika haki ya kila mmoja, kila mmoja ni sunna, lakini ni wajibu katika haki ya umma wote. Umma wote kwao ni wajibu, lazima watu waangalie mwezi, baadhi ya watu. Sasa sunna ni kwa mmoja mmoja, ndio ni sunna kuangalia mwezi kwa mmoja mmoja. Hadha min almustahabbat. Thaniyan, du'a ru'yati alhilal, dua ya kuona mwezi pia ni sunna. Baada ya kuona mwezi mtu kuomba dua pale anapouona mwezi. Inasema nini dua? Allahumma hillahu alaina bil amni wal iman wassalamatu wal ihsan. طيب. Kadhalika min almustahabbat as-suhur. As-suhur, kula daku ni katika sunna. Kula daku ni katika sunna, na zitakuja hadithi nyingi huko kuelezea sunna hii ya kula daku. Rabi'an, at-tamru fi suhur, tende katika kula daku ni sunna, ni sunna mtu kula daku tende. Khamisan, ta'khiru suhur, kuchelewesha kula daku ni katika sunna, kuchelewesha kula daku sio kula mapema. Sadisan, at-taqlilu min at-ta'ami fi as-suhuri wal-iftar, kupunguza chakula katika kula daku na kufuturu, kupunguza chakula. At-taqlilu min at-ta'ami fi as-suhuri wal-iftar ni katika sunna. Sunna ya saba, ta'jilu al-fitri, kuharakisha kufungua. Idha tahaqqaqa ghurubu shamsi, ikihakikika kuzama kwa jua, kufungua haraka haraka bila kuchelewesha. Thaminan, alfitru ala rutabat, kufungua kwa rutab. Kufungua kwa rutab pia ni sunna. Fa in lam yakun, isipopatikana hiyo rutab, fa ala tamarat, kufungua kwa hizi tende kavu hizi ambazo ndio nyingi hapa, kwa kufungua kwa tende ni sunna. Fa in lam yakun, isipokuwepo tende hizo, hasa hasawati mimma, atapiga matama ya maji, matama ya maji. Ikiwa hana rutab au hana tamr, basi anywe maji. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, rawahu Ahmad wa ghayruhu wa hasanahu al-Albani fi silsilati sahiha رقم 40 بعد 800 و2000. Fa in lam yajid, asipopata maji, fabima tayassara min alhalali tayyib, na ni kitakachosahilika katika chakula cha halali kizuri. Asipopata rutab wala tamr wala ma, fabima tayassara min alhalali tayyib, ni chakula kitakachosahilika katika halali kilicho kizuri. Sunna ya 12, alqawlu ba'da al-iftar, dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kusema baada ya kufungua, dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Baadhi ya maulama pia wameidhoofisha hadithi hii, Hii kusema hivi dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, kiu kimeondoka, mishipa imeroa maji, thabata al-ajru, thawabu zimethubutu insha Allahu taala. Baadhi ya maulama pia hii wanaidhoofisha. Wataqulu baada iftarik ma taquluhu ba'da kulli ta'am, utasema baada ya kufungua kwako dua unayoisema baada ya kila chakula. Wataqulu ba'da iftarik ma taquluhu ba'da kulli ta'am, utasema baada ya kufungua kwako na kufuturu kwako dua unayoisema baada ya kila chakula. Kisha akaeleza hizo dua unazozisema baada ya kila chakula. Hadha nadhani darsa ya kesho biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam.
Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.